Hali ya simanzi imetanda katika kijiji cha Chesumei, kaunti ya Nandi, baada ya mwalimu wa shule ya upili ya Siksik, Gideon Keboi, kuuawa kwa kudungwa kisu na mkewe Sharon Keboi kufuatia mzozo wa kinyumbani. Kwa mujibu wa jamaa na marafiki, wawili hao wamekuwa wakizozana kwa muda sasa na haikutarajiwa kwamba mzozo wao ungeishia mauti.
Ile jacket yake, yani ile awachilie. Awache hiyo jacket, awachie bibi kwa sababu bibi amekwamilia hiyo jacket yake. Bibi aliona huyu mzee yangu ni kama ameponyoka. Bibi alikuwa tu kwa nyuma yangu kwa sababu mimi nimekuwa katikati yao. Sikuwa najua huyu mwanamke alikuwa na kisu. Hiyo kisu ilipita tu kwa shingo yangu tu na aliwekelea mzee yake mmoja kwa left. Moja tu.
Polisi kutoka eneo hilo wanaendeleza uchunguzi kufuatia kisa hiki ambacho kimewaacha wengi vinywa wazi, huku wito ukitolewa kwa wanandoa kutochukua sheria mikononi wanapozozana na kuomba wafanye mazungumzo na kuhusisha jamii katika kusuluhisha mizozo na pia kuzingatia sheria.
Alikuwa na msichana hatujui, na kweli pengine alikuwa naye, hii maneno ingetokea. Kwa hiyo wasichana wale wanakimbishana na manyumba za vijana wale wameshikana na bibi yake. Hakika wasichana uangalie mzuri, si maneno mazuri. Hapo tumeona ni vibaya.
Mwili wa mwalimu huyo umepelekwa kwenye makafani ya hospitali ya rufaa ya Kapsabet huku mshukiwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kapsabet akisubiri kufunguliwa mashtaka. Agnes Mulewa, Undugu TV.